Waqasa alhanafiyatu, na mahanafi walmalikia na mamaliki wamefanya kiasi, wamelinganisha alakla wa shurba ala aljimai, kula na kunywa katika jambo lile, kwamba ukila kwa makusudi vile vile kutakuwa na kafara, na ukinywa kwa makusudi. Na kauli ya zamani ya madhhabu al-abadhi ilikuwa kama hii ya mahanafi, hata ukila kwa makusudi na ukinywa kwa makusudi vile vile itakulazimu kafara. Lakini jamhuri wamesema kafara inatokana na lile jambo la kijitu kizima peke yake. Fayakunu fiha alkafara, tutakuwa na kafara. Wa yakunu almuathiru fi ijabi alkafara, na kitakuwa kilichoathiri katika kuilazimisha kafara indahum kwao, huwa ni huku intihaku, kuvunja hurmati Ramadhan, heshima ya Ramadhan, bitanawuli almuftiri, kwa kupata chenye kufunguza, amdan, kwa makusudi. Intihaku, kuvunja, hurmati, heshima, Ramadhan ya Ramadhan, bitanawuli, kwa kupata, almuftiri, chenye kufunguza, amdan, kwa makusudi. Kwa hivyo Maliki na Hanafi wao wamekwenda kuwa hata ukila kwa makusudi na ukinywa kwa makusudi itabidi utoe kafara, na kafara yake uache mtumwa huru, uweze ufunge miezi miwili mfululizo, uweze ulishe maskini 60 kwa kula kwa makusudi siku moja tu, au kunywa kwa makusudi siku moja. Wamepita hivyo, lakini inaonekana ni msimamo mkali sana. Haya, walfarqu, na tofauti baina tanqihi almanati wa baina sabri wa taqsimi, na tofauti baina ya kuchuja mafungamano au uhusiano na baina ya kuchekecha na kugawanya. Anna alawwala, kwamba jambo la kwanza, haithu, pale ambapo yadullu nasun, inaonesha dondoo, ala manati alhukmi, juu ya tundiko la hukumu, walakinahu mukhtalitun bighairihi, lakini limechanganyika na mambo mengine, ghairi muhadhabin, halijapangiliwa, wala mukhallasin, wala halijachujwa, kama la dakhla lahu fil iliya, mimma, kutokana na vile ambavyo la dakhla lahu fil iliya, havina mwingiliano na uchanzo. Wa amma sabru wa taqsimu, ama kuchekecha na kugawanya, fayakunu, kunakuwa haithu la yujadu nassun aslan, pale ambapo hapatikani dondoo kabisa, ala manati alhukmi, juu ya tundiko la hukumu, wa yuradu tawassulu bihi, na inakusudiwa kufikia ila maarifati illa, katika kujua chanzo, la ila mujarradi tahdhibia, sio tu katika kukipangilia, an ghairiha, na vingine. Kwa hivyo anatofautisha baina tanqihu almanati na baina sabri wa taqsim. Walhaqiqatu, na ukweli, anna tanqiha almanati la yasihu maslakan mustaqilan, kuchuja fungamano hakufai kuwa mapito yanayojitegemea, min masaliki illa, katika mapito ya chanzo. Wa huwa khasun bil ila limaksusa, na kwa hivyo hili linafanya kazi katika dondoo, katika vyanzo vilivyodondolewa tu. Wala yujadu fil ilali almustanbata, wala ipatikani katika vyanzo vinavyochipushwa. Piga mstari kwenye neno mansusa na neno mustanbata. Al-illatu almansusa, kwamba chanzo kishatajwa ndani ya dondoo lenyewe, kama aya imesema sababu yake au hadithi imesema sababu yake. Lakini kama haikusema unaitafuta mwenyewe, ndio kinaitwa mustambata, chanzo cha kuchipusha, chanzo cha kutafuta. Walfarqu baina tanqihi almanati wa tahqiqi almanati, na tofauti baina tanqihu almanati na tahqiqu almanati, kuchuja fungamano na kulihakiki fungamano, wa takhriju almanati, na kulitoa fungamano, hatua tofauti hizo. Anna tanqiha almanati, kwamba kuchuja fungamano, huwa ta'yinu sababi alladhi anata shari'u, ni kuainisha sababu ambayo yametundika mweka sheria, alhukma bihukumu juu yake, min baina awsafi almadhkura, baina alawsafi almadhkura, baina ya maelezo yaliyotajwa, fi nasi, katika ndoo, bihadfi, kwa kuondoa ma la yasluhu, lisilofaa, min alawsafi, katika maelezo ghairi almu'tabara, yasiyokuwa yanazingatiwa, ambayo iko wazi. Kuchuja manake vitu viko vingi, unatafuta kitu hiki kimoja. Wa tahqiqul manati, na kuhakiki fungamano, huwa nadharu, kutizama, fi maarifati wujudi illa, katika kujua kuwepo kwa chanzo, fi ahadi suwari, katika picha moja moja, alfar'ia, za kitawi, allati yaraha yuradu qiyasuha ala aslin, inayokusudiwa kufanywa kiasi katika msingi, sawaan kanat illat al-asli mansusa au mustanbata, ni sawa kwamba chanzo cha msingi kimedondolewa au kimechipushwa. Kanadhari, kama kutizama, fi tahqiqi, katika kufanikisha liskari kulevya, alladhi huwa illatu tahrim alkhamri, ambao ni chanzo cha kuharamisha pombe, fi ayi nabidhin akhar, katika bia nyingine yote, masnu'in, iliyotengenezwa, min tamrin, ikiwa kwa tende, au shairin, au kwa ngano. Wataaququ, na kuhakikisha, anna nabasha, kwamba mwiba sanda, mchimba makaburi, Sarika akfani almauta, mwizi wa sanda za watu waliokufa makaburini. Yuaddu sariqan, atahesabiwa kuwa ni mwizi. Liqamati alhaddi alayhi, kumsimamisha hukumu. Wataakuku, na kuwa na uhakika, min anna illa ta'tizali nisai, chanzo cha kujiepusha na wanawake fil maidhi, katika kipindi chao cha kutoka damu ya mwezi. Wa huwa al-adha, nayo ni maudhi maujudu unapatikana fi nifasi, katika nifasi. Kwa hivyo tahqiqul manati ni kuangalia kile unachokilinganisha kinayo ile sifa ya kukatazwa au ya kuamrishwa au hakina. Kwa mfano tunakuwa na mjadala sasa hivi, mirungi halali au haramu? Huku tunacho kullu muskirin haram, iko nasi. Sasa tunataka kuona, je, mirungi inalevya hailevi? Hiyo ndio inaitwa tahqiqul almanati, kuangalia kile chanzo kilichopo katika sheria kinafanya kazi kwenye hili jambo jipya au hakifanyi kazi. Ikiwa kinafanya kazi, hukumu ni hiyo. Ikiwa hakifanyi kazi, hukumu haitakuwa hiyo. Tumbako inalevya hailevi? Tunafanya uchunguzi. Tukiona hailevi, hatutaitia katika hukumu ya ulevi. Tukiona inalevya, tutaitia katika hukumu ya nini? Inaitwa tahqiqu. Hiyo ndio tahqiqul manati, kuhakikisha kuwa ile sheria au kile chanzo cha sheria kimo katika ile jambo jipya au hakimo. Nguruwe pori haram si haram? Nguruwe mwitu, kwani aliyopo kwenye huyu nguruwe wa kufugwa yapo vile vile kwa ile nguruwe wa mwituni au ipo tofauti? Mmefanya nyewe tahqiqul manati? Hujafanya? Imefanywa bwana tahqiqul manati. Haya, mfano ingekuwa nyoka tunamkataza sisi asiliwe. Je, huyu mkunga, sifa za nyoka zipo katika mkunga? Watu wa pwani watuambie, mkunga na nyoka wana sifa zinafanana au ziko tofauti? Ha? Kwa hivyo na maana hakuna tahqiqul manati. Tahqiqul manati ni kutazama lile jambo jipya linaingia kwenye sifa ya lile jambo ambalo lishatajwa kwenye sheria au haingii. Labda tuambie Rasta, kwa mfano bangi inalevya hailevi? Tunataka tahqiqul manati ili tuone kwa hili jambo jipya linaingia katika sheria zamani haliingii. Mathalan tunasema kwa mfano, au Kazoba atamsaidia au hayupo Kazoba? Ndio hiyo tahqiqul manati. Uji wa kungumanga unalevya? Mbona nyie hamna uzoefu wa madhambi?
Nishai unapata nishai.
Unalevya au levi?
Ulevi nishai unapata. Hata hiyo bangi hailevi, unapata nishai.
Sasa ni shai ni kitu gani? Tunatafuta tahqiqul manati.
Wewe ushapita kote.
Ndo nakuulizeni nyie, menshapita ti, ndo maana nikayajua, nakuulizeni nyinyi. Tahqiqul manati manake ni kwamba lile jambo jipya ambalo halijatajiwa sheria, tunajaribu kutizama yale yaliyotajwa kwenye sheria yana sifa zinaingia huku haziingii. Ndo pale tunafanya kitu kinaitwa tahqiqu nini? Almanati. Imefahamika? Wa amma takhrijul manati, ama kulitoa fungamano, fa huwa an-nadhar wal ijtihadu fi istinbati alwasf almunasib, ni kutizama na kujitahidi katika kuchipusha maelezo yanayolingana lilhukmi na hukumu, alladhi warada bihi nasu, yaliyokuja katika dondoo, yani aya au hadithi au iljma'u au makubaliano na zuoni, liyujala illatan lilhukmi, ili ifanywe kuwa ni chanzo cha hukumu. Hiyo ndio takhrijul manati, kutoa mfungamano. Bi ayi tariqin, kwa njia yote, min turuqi masalik illa, katika njia za mapito ya illa. Kalmunasaba, tushausoma kule munasaba, au sabru wa taksimu, au kuchekecha na kugawanya. Fa huwa khasun bil ila lilmustanbata. Kwa hivyo takhriji manati ni jambo linahusiana na vile vyanzo vinavyotolewa tu kwa mujibu wa ijtihadi ya mwanachuoni. Kwa mfano kastikhraji ta'ami au alquti, kama utoaji wa lishe au chakula kikuu, yani kijio au chajio, au alkaili au ujazo, binisba litahrimi riba, kwa mnasaba kuharamisha riba, biwasitati sabri wa taksimi, kwa njia ya kuchekecha na kugawanya. Walijtihadu, na kujitahidi, fi ithbati kauni alqatl alamdi aludwani, kuthibitisha kwamba kuua kwa makusudi kwa uadui, illa kwa ni chanzo liujubi alqisasi, kupasa kulipizwa, fil jinaya, katika makosa jinai, bialati almuhaddada, kwa nyenzo yenye makali, kasaifi wa sikini, kama panga na kisu, Wa nahwiha, na mfano wake. Kwa hivyo tumeshasoma nini tahqiqul manati, nini takhrijul manati, nini tanqihul manati. Mambo matatu. La kwanza tanqihul manati, la pili takhrijul manati, tahqiqul manati, na la tatu takhrijul almanati. Aqsamul qiyas, vigawanyo vya qiyasi. Hili eneo la manati kama hujalielewa utalipitia tena vizuri kwa kutulia, na tukitoa nafasi ya maswali unaweza ukauliza. Aqsamul qiyas, vigawanyo vya nini sasa? Yankasimu alqiyas ila qiyasi aula wa qiyasi adna wa qiyasi musawi. Qiyasi kinagawanyika katika namna tatu: kiasi kilichokuwa cha ubora, kiasi cha chini na kiasi cha usawa. Kiasi kilicho bora ni kipi? Ni kile ambacho lililoacha kutajwa ndo lina nguvu kwenye sheria kuliko lililotajwa. Kwa mfano, ukamwambia mtu, "E bwana, usinifokee mimi." Je, akikupiga? Ikiwa kukufokea linakukera, la kukupiga itakuwa linakukera zaidi, lakini lililotajwa ni dogo kuliko lile liloacha kutajwa. Hii ndio inaitwa qiyasul aula. Utaiona tetule mifano. Alafu kuna qiyasu adna, kiasi ya chini ni ile ambayo lililotajwa ni kubwa kuliko lile ambalo halijatoka. Bwana usinipige makofi bwana, basi nakutemea mate. Kwani kubwa lipi kati ya kutemewa mate na kupigwa makofi? Inategemea mtu. Kuna mwingine kutemewa mate anaweza kuliona dogo kuliko kupigwa makofi. Kuna mwingine na hiari kupigwa makofi kuliko kutemewa nini? Au mwalimu akwambia chagua moja, nikupige bakora moja au nikupige konzi moja la kichwa. Wewe unachagua hivi? Kwa sababu konzi kichwa chako wewe sugu, unaona kazi. Bakora wengine wanaona ndio laini kuliko nini? Kuliko konzi. Haya. Kwa hivyo hiyo ndio sasa aula na adna. Alafu na musawi, kile cha sawa sawa, kwamba lililotajwa na lililoacha kutajwa vyote katika hukumu viko katika level, daraja hii moja. Hebu tuone mfano. Alafu atasema wayankasimu aidan ila qiyasin jali wa qiyasin khafi, na inagawika pia katika kiasi kilicho dhahiri na kiasi kilichojificha. Tuanze ataksimu alawwal, mgawanyo wa kwanza. Yankasimu alqiyasu bihasabi miqdari wudu'i alilla, kinagawanyika kiasi kwa kiwango cha kukaa wazi chanzo, wa khafaiha, na kujificha kwake, watawafuriha, na kupatikana kwake, fil far'i, katika tawi, ila qiyasin aula wa qiyasin adna wa qiyasin musawi. Ndio ule mgawanyo wa kwanza, kiasi cha lililo bora kwa maana lililotajwa ni dogo kuliko lililoachwa, au kiasi adna kwamba lililotajwa ni kubwa kuliko lililoachwa, au kiasi musawi kwamba lililotajwa na lililoachwa vyote viko daraja moja. Qiyasul aula huwa an yakuna alfar'u fihi aula, iwe tawi ndio lina nguvu, ni bora bil hukmi, kwa hukumu, min al-asli, kuliko shina, liquwwati al-illa, kwa nguvu ya chanzo, fihi, ndani yake. Mithlu qiyasi dharbi ala tafifi, kwa mfano kufanya kiasi juu ya kipigo katika kuguna. Tafifi ni kuguna, ile kusema bijamel idhai, kwa kikusanyo cha maudhi, kwamba ukiguna manake umekereka, na yule unayemgunia inategemea, unaweza kuwa unamkera, na kupiga hali kadhalika utakuwa unamkera. Fadharbu aula bitahrim, basi kupiga ni bora kuharamishwa minatafifi kuliko kuguna, lishiddati lidhai fi, kwa sababu katika kipigo kuna maudhi zaidi kuliko katika nini, katika kuguna. Anasema hiyo fa idha kana qawlu uffin, itakapokuwa neno uffin ambalo ni kuguna huko, ndio hiyo uffin, manhiyan anhu, limekatazwa, fi qawlihi ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema kuhusu wazazi wawili, akasema fala taqul lahuma uffin, usije ukamwambia na huyu baba naye usifanye hivyo kuhusu wazazi wako. Sasa ikiwa hilo limekatazwa, je, kuwapiga itakuwa limekatazwa zaidi? Kwa sababu kama kuguna kutamuudhi mzazi wako, je, kumpiga kutamuudhi zaidi? Kwa hivyo hapa lililotajwa ni dogo kuliko lile lililo nyamaziwa. Fala taqul lahuma uffin, Suratul Isra. Fa aula binnahi anhu ad-darbu, basi lilo bora zaidi kukataza ni kuwapiga, lakini lilotajwa ni dogo. Kama dogo limekatazwa, basi kubwa limekatazwa zaidi. Ndio yale ya mtu anakwambia, bwana, hebu nigee shilingi 1000.
Shilingi 50 sina mimi. Kwa ni wewe umwambia unataka shilingi 50, unataka shilingi 1000. Mbona sema shilingi 50 sina? Maana yake anakuambia kama ikiwa 50 sina, nitaipata 1000. Tumefahamiana? Yule jamaa akapigana na nyoka, yule kivuli chake anakiogopa mwenyewe. Ataweza kupigana na nyoka yule? Kama akiona kivuli chake tu anaanza kuogopa. Tena akimuona nyoka itakuwa vipi? Kwa hivyo unataja lile dogo, lakini lile kubwa zaidi linakuwa ndio ambalo limefanyaje? Limeingia. Tumefahamiana eh? Hiyo ndo kiasi aula inaitwa. Fa aula binahi anu darb. Wa hadha yusamma inda Shafiia, kwa mashafi inaitwa alqiyasu fi maana al-asli, kiasi katika maana ya asili. Wa inda al-Hanafia, na kwa mahanafi inaitwa dalalatu nasi au mafhumul muwafaqa. Yote ni majina yake, lakini kiasi jali au kiasi aula ndo kinaitwa hivyo. Wa qiyasul musawi, kilichokuwa cha sawa sawa, wa makana alfar'u fihi musawiyan lil asli, tawi na asili vinakuwa sawa sawa fi alhukmi min ghairi tarjihin alayhi, pasi na kutilia nguvu. Mithlu qiyasi iraqi mali alyatim ala aklihi. Ingawa mfano huu mie sikubaliana naye mwalimu. Mwenyezi Mungu aliposema msizile mali za mayatima, wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, msizile kwa fujo wala kuziangamiza mpaka wawe wakubwa. Sasa je, kuamua sizili mali za mayatima lakini nazitia moto tu ziungue, itakuwa inafaa? Sasa mimi sijala mali ya yatima, nimekuta tu mchele wao nikaona niutie moto. Yeye anasema ni sawa sawa dhambi hizi mbili, kuutia moto na kuula. Mimi nasema si sawa sawa. Kuutia moto mchele kuna israfu ndani yake na kuna kuidharau riziki. Tumefahamiana eh? Labda iwe huzidi wewe mali za mayatima, lakini unawagaia watu wengine wasiostahili. Hapo itakuwa sasa na wewe kuzila na kuwagaia watu wengine. Lakini anasema kiasi musawi bijami al-itlafi fi kulli minhuma, kwa sababu ya kikusanyo cha kuviharibu kutilifu vyote viwili. Fayahrumu al-ihraqu kal-akli, itakuwa haramu kuunguza chakula cha mayatima kama ilivyokuwa haramu kukila chakula cha mayatima. Kwa musawa ni kwamba ukila wewe au ukiachia mwingine akala mali za mayatima, itakuwa kosa ni lile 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 moja. Wa qiyasul abdi ala al-ama, na kumkisia mtumwa mwanamume kwa mtumwa mwanamke, fi tansifi al-uquba, katika kumpa nusu ya adhabu, idha irtakaba, atakapoparamia, ma yujibu al-hadda, linalolazimisha kufanya kupewa adhabu. Liqaulihi ta'ala, fa in ataina bifahishati, wakifanya jambo chafu vijakazi, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min aladhabi, itakuwa wajibu wao kupata nusu ya adhabu wanaopewa wanawake waungwana. Kwa hivyo wakipigwa bakora, vijakazi watapigwa bakora 50 kwa zina, hawapigwi ngapi? 100. Lakini wametajwa wanawake hapa, wanaume hawajatajwa. Je, watumwa wanaume wakizini nao ni vile vile, nao watapigwa bakora ngapi? 50 vile vile, kwa sababu sababu ni utumwa. Utumwa kwa mwanamume, kwa mwanamke, hukumu ni ile ile moja. Lakini mfano huu haupo tena sasa hivi duniani, hautufai sana. Wa qiyasul adna, na kipimo cha chini, wa huwa an yakuna alfaru fihi adhafa fi illati alhukmi min alasl, kuwa tawi ni dhaifu zaidi katika chanzo cha hukumu kuliko shina. Ay annahu aqallu irtibatan, kwamba hichi ni kichache cha mafungamano bilhukmi na hukumu min alasli kuliko asili. Fa fil asli takunu alillatu aqwa, katika chanzo katika asili chanzo kitakuwa na nguvu, wa fil far'i adhafu, na katika tawi kitakuwa dhaifu. Mithlu qiyasi tufahi ala alburri bijami atami fi kulli minhuma, kama vile kukisia apple kwa ngano katika yale mambo ya zaka kule tunayozungumza na mambo ya riba, eh? Lakini pia mifano yake mimi wakati mwingine huwezi kubaliana naye. Kule Mtume salam kaisema tende atamru bitamri. Hasa kukisia maapple ni kwa tende, sio kwa ngano, kwa sababu tende inaliwa bila kupikwa. Labda ile ya kule kwenu Pemba mnakunywa kwa ajili ya mambo mengine, ile inapikwa. Lakini tende hii, tende kawaida inaliwa bila kupikwa. Wako watu wanaisonga tende, lakini kawaida inaliwa na maapple yanaliwa bila nini? Ya kupikwa. Kwa hivyo tulinganishe tende na apple kuliko kulinganisha tende na ngano. Ngano mpaka ipikwe, apple halipikwi. Lakini twende, ndio mifano ya walimu na ndio vitabu. Haya, litahrimi tafadhuli fihima, kwa kuharamisha kuzidiana ndani yake.
Wa mithlu ilhaqi nabidhi bil khamri fi tahrimi shurbi wa ijabi al-haddi, na mfano wa kuharamisha bia katika pombe kwa kulinganisha na mvinyo katika kuharamisha kunywa na kuwajibisha adhabu. Lakini nalo hili ni question mark, weka alama kuuliza. Dunia leo imekwenda mbali sana, hata hizi pombe zina viwango tofauti. Umenifahamu? Gongo ina kiwango tofauti, whisky ina kiwango tofauti, waini ina kiwango tofauti, lagers ambazo ni bia zina viwango tofauti. Lakini madhali zishafikia kiwango cha kulevya, hukumu yake itakuwa moja. Ataksimu thani, ugawanyo wa pili, yankasimu alqiyas bi'tibari alquwwati watabaduri aldhihni, kinagawanyika kiasi kwa kuzingatia nguvu yake na kufanya haraka katika ubongo. Ila qiyasin jali wa qiyasin khafi, kuna kiasi kilicho dhahiri na kiasi kilichojificha. Wal maana yaktalifu fiha inda shafi'ati wal hanafia, na maana inatofautiana kwa mashafi na mahanafi. Tunaanza wal qiyasu aljali, na kiasi kilicho dhahiri inda alfariq alawwal, kwa kundi la mwanzo, wa humu shafi'iyya, tunao ni mashafi. Wa ma kanat alillatu fihi mansusa, ni ile ambayo chanzo chake kimetajwa, au ghaira mansusa, au hakijatajwa. Walakin qutia fi binafi taathiri alfariqi, lakini pameamuliwa ndani yake kuto kuwepo na athari yote ya tofauti baina al-asli wal far'i, baina msingi na tawi. Mithlu qiyasi al-amati ala al-abdi fi saraya al-itqi min al-ba'd ila al-kulli, kama mfano wa kulinganisha kijakazi na mtumwa katika kuambukiza uachi wa huru kutoka baadhi kwenda kwa yote, ambayo hii nayo mpaka urudi kwenye fiqhi ukaifahamu vizuri. Mifano yake migumu ya kizamani sana. Katika fiqhi wanasema ikiwa unammiliki mtumwa alafu ukamwambia nimekuacha huru nusu, basi anakuwa huru wote, kwa sababu hagawiki mtumwa. Ng'ombe mnaweza kumchinja mkagawana nusu nusu, mtumwa mnamgawa nusu vipi? Hata akifa mtagawana nusu vipi? Kwa hivyo ukimwambia nimekuacha nusu, atakuwa huru wote. Sema ile nusu ya pili atatakiwa akulipe pesa, ile ya mwanzo atakuwa kaachiwa bure, ya pili lazima akulipe nini? Pesa. Akiwa mwanamme ni hivyo hivyo, na akiwa mwanamke ni hivyo hivyo, hukumu ni hii moja. Ndo katolea mfano huo, lakini tunasema leo mfano huo haufanyi kazi. Fi hadithi, katika hadithi tunasema man ataka sharika lahu fi abdin, atakayeacha huru ushirika wake katika mtumwa, wakana lahu malu, na akawa anamiliki mali, yablughu thamana alabdi, inafikia thamani ya mtumwa, quwima alabdu alayhi qimata adlin, atagawiwa mtumwa huyo thamani ya uadilifu, yani inayofanana na bei ya soko, liana alfariqa bainahuma wa dhukuratu wal unutha, kwa sababu tofauti baina yake ni mwanamke na mwanamme, mtumwa na kijakazi ni kitu kimoja. Wala taathira li hadha alfariqi, na hakuna athari yote katika tofauti shar'an kisheria, fi ahkami al-itqi, katika hukumu za kuacha mtumwa huru. Tukiondoa mfano huu tuweke mfano wa ng'ombe. Ikiwa ng'ombe huyu tunamiliki mimi na wewe, alafu mimi nikasema ng'ombe wangu huyu nusu nimemtoa sadaka. Sasa sadaka ya ng'ombe nusu itapatikana vipi kama hajachinjwa? Itabidi lazima awe wote ng'ombe yule sadaka, isipokuwa mimi nitadaiwa thamani ya nusu ng'ombe kumlipa yule mwenzangu ambaye hakuwa tayari kutoa sadaka. Tumefahamiana vizuri hapo? Yaani ng'ombe tunamiliki watu wawili, mimi na huyu bwana Amari, alafu mimi nikasema mimi nusu yangu namtoa sadaka msikitini. Watampata vipi watu wa msikiti ule nusu ng'ombe? Mpaka achinjwe, au tuje kwenye thamani, wachukue thamani badala yake. Na kwa hivyo ina maana sadaka ile itakwenda kwa ng'ombe mzima, lakini ile nusu ya pili itabidi inunuliwe, kwa sababu ile mwenzangu hajawa tayari kutoa nini? Sadaka. Tumeondoa mfano wa mtumwa, tumeweka mfano wa nani? Wa ng'ombe, sababu mifano ni ya kizamani sana. Wa mithlu qiyasi darbi ala tafifi tahrimi fil mithali sabiqi, tushatoa mfano na mfano wa kulinganisha kumgunia mtu mzazi wako, kuguna mbele yake kwa kulinganisha na kupiga katika kiasi aula. Wal qiyasu aljali, na kiasi kilicho dhahiri, yashmulu kulla min alqiyas almusawi wal qiyas alawlawi, zinaingia zile zote mbili katika kiasi aljali. Wal qiyasu alkhafi, na kiasi kilichojificha, wa ma lam yuqta fi binafi taathiri alfariqi, ni kile ambacho haijaamuliwa ndani yake kukataa kuathiri mfarakano baina al-asli wal far'i, baina shina na tawi. Idha kanat al-illatu fihi mustanbata, itakapokuwa chanzo cha sheria ndani yake kimechipushwa kwa jitihadi, min hukmi al-asli, katika hukumu ya asili. Mithlu qiyasi al-qatli bilmuthaqali kalkhashabi walhajari, mfano kulinganisha kuua kwa kitu kizito kama vile gogo au jiwe, ala alqatli bilmuhaddadi kasilahi, kwa kile kilichouliwa kwa njia ya chenye makali kama vile silaha. Mtu kapigwa jiwe kafa, na mtu mwingine kapigwa panga kafa. Hawa wote wawili wamefanyaje? Wameuliwa, lakini nyenzo za kuwaua zimefanyaje? Zimetofautiana. Sasa unaweza kufikiri kuwa labda aliyeuliwa kwa kupigwa panga, aliyeuliwa kwa kupigwa risasi kauliwa zaidi kuliko aliyeuliwa kwa kupigwa rungu au kupigwa jiwe. Unaweza kufikiri hivyo, lakini kumbe matokeo ni mamoja tu, wote wameuliwa. Aliyeuliwa kwa kutuliwa sumu, aliyeuliwa kwa kunyongwa, aliyeuliwa kwa kukatwa kichwa, wote wamefanyaje? Wameuliwa. Kwa hivyo kiko kitu kimejificha, kwamba sisi tunafikiri sana mauaji ni kwa silaha tu. Hata ikiwa kinakudhuru kitu, mtu akakutulia. Kwa mfano wewe una vidonda vya tumbo, alafu akakutulia pilipili ukafa, kakuua, madhali anajua, na yeye atahukumiwa kuwa ameua kwa makusudi kama aliokupiga panga akakuua. Tumefahamiana? Lakini imejificha hii mpaka uchunguzi usema, lakini mimi silimpa pilipili tu, kwani pilipili ni silaha? Pilipili si silaha, lakini kwa mtu ambaye inamdhuru ana vidonda vya tumbo, pilipili ni sumu. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo ndio maana akijua na akifanya kwa makusudi, naye atahukumiwa vile vile, lakini inaitwa qiyasun khafi. Kiasi kimefanyaje? Kimejificha. Mathalan, anakujua kwa una pressure na umepanda ishafika 180, alafu anakuja anakupigia ngoma kimaso maso, mwanangu, anataka kufanyaje sasa? Sasa huyo akikuua atasema mimi sijampiga kisu, sijampa sumu, mimi nimepiga ngoma tu. Patachunguzwa kwamba ulikuwa unazo taarifa kwa huyu mtu ana pressure na iko 180 hapa au 200, kishazunguka kisahani, alafu unampigia na magoma kwenye masikio. Kwa hivyo ulikusudia kumuua. Lakini inaitwa qiyasun khafi, imejificha mpaka ichunguzwe ndio inaweza ikafanywa mlinganisho. Man ataka sharika lahu fi abdin wa kana lahu malun yablughu thamana al-abdi quwima al-abdu alayhi qimata adlin lianna al-fariqa bainahuma huwa dhukuratu wal unsa wala ta'thira li hadha al-fariq shar'an fi ahkam al-itqi wa mithlu qiyas ad-darb ala at-tafif fi tahrimi fi al-mithal as-sabiq. Wal qiyas al-jali yashmulu kulla min al-qiyas al-musawi wal qiyas al-awlawi. Na qiyas jali itaingiza vyote viwili, kiasi cha usawa na kiasi cha ubora. والقياس الخفي هو ما لم يقطع فيه بنفي تأثير الفارق بين الأصل والفرع إذا كانت العلة فيه مستنبطة من حكم الأصل، مثل قياس القتل بالمثقل كالخشب والحجر على القتل بالمحدد كالسلاح بجامع القتل، kwa sababu ya kikusanyo cha kuua al-udwan cha al-amdi cha maksudi al-udwan, liijabi al-qisas fi al-muthaqali, kwa kuwajibisha kisasi kwa kitu kizito kama hilo jiwe au gogo. Fa inal fariqa, kwani tofauti baina al-muthaqal wal muhaddadi, baina kizito na chenye makali, lam yaqta bilghai ta'thiri min ash-shari', lam yuqta, hapajakatwa kupuuzwa athari yake na mweka sheria, bali yajuzu an yakuna al-fariqu muathiran, lakini inawezekana tofauti ikaleta athari. Lidha, kwa ajili hiyo, lam yujib Abu Hanifa rahimahullah ta'ala al-qisasa fi al-qatl bil muthaqal. Abu Hanifa yeye anasema akiua mtu kwa kitu kizito si lazima auliwe, yani ukampiga mwenzako jiwe mpaka kafa si lazima uliwe. Yeye kasema kuuliwa akukate shingo au akutoboe utoke damu ndio uliwe, lakini akikupiga kitu kizito sio lazima uliwe. Umeona rai yake? Kwani kumpiga mtu kizito hafi eh? Twendeni. Walqiyasu alkhafi la yashmulu illa qiyas aladna. Amepingwa pingwa sana kwenye rai hiyo eh? Na dunia leo haiwezi kumkubali. Siku hizi kuna mauaji ya kila aina, kuna mauaji mengine ya ziada kabisa, mazito kwelikweli. Watu wanaubana moyo wako kwa mashine, hautoi pumzi mpaka unakufa, hautweti mpaka unakufa, na kuja kuchunguzwa hujakatwa mahala popote. Tumefahamiana? Kuna mambo mengi, na kuna ziko sumu mtu anapewa akishakufa zinapotea kwenye mwili, kila zikitafutwa hazionekani.
Wa maana hadhaini nawaini inda alhanafiyati yakhtalifu an almaana sabiq, kwa mahanafi maana hizi mbili zinatofautiana na zilizotangulia, hii ya khafi na jali. Wa huwa ma yati, nayo ni fuatavyo: alqiyasu aljali walqiyasu dhahiru alladhi yatabadaru ila dhihni. Kwa mahanafi wanasema kiasi cha wazi ni kile kilichokuwa dhahiri kinachokuja haraka kwenye ubongo, watasbiqu ilayhi alafham, na kinatanguliwa na fahamu, bisababi dhuhuri illati fihi, kwa sababu ya chanzo kudhihiri ndani yake. Walqiyasu aladna, na kiasi cha karibu, huwa alistihsan, kwa wao ni pendekezo. Wa walqiyasu alladhi khafiyat illatuhu, nacho ni kiasi ambacho chanzo chake kimejificha, lidikati, kwa udogo wake, wa bu'diha anidhini, na kuwa mbali na ubongo. Wa huwa alwaqi fi muqabil alqiyas aljali, na ndio kitakachokuwa sawa sawa na kiasi aljali. Lakini kule mbele atasomesha mlango unaofuata istihsani, utakuja kuona Abu Hanifa anasema nini katika istihsani na watu wengine. Mithalu, mfano wake, alijaratu thabitatun bilistihsani, kukodisha kuna thibiti kwa njia ya kupendekeza. Wa muktadha alqiyasi, na hukumio la qiyasi, adamu jawaziha, ni kutokufaa kukodisha. Liana aqdun ala shay'in ma'dumin, kwa sababu ni mkataba wa kitu kisichokuwepo, ghairu mawjudin inda alaqdi, hakipo wakati wa mkataba. Yani mfano unamkodisha mtu nyumba, anachokodi ni nini? Tunasema nyumba, lakini yeye atatumia nini? Si atakaa ndani ya nyumba ile kwa mwezi mmoja? Sasa wakati unamkodisha, yale matumizi ya mwezi mmoja yako wapi? Hayapo wala hayaonekani, so mpaka akae. Kwa hivyo inaonekana kama tungefanya kiasi, ingekuwa unakodisha kitu hakipo, kwa sababu mwezi mmoja wenyewe haujaanza. Kwa hivyo kiasi kilikuwa kikatae, unakodisha kitu ambacho hakipo. Ni sawa sawa na kuuza mimba kabla dume halijapandia, hairuhusiwi. Lakini sasa kibinadamu imefaa. Wa huwa almanfaa, nao manufaa allati tustawfa shay'an fa shay'an, yatakayolipwa kidogo kidogo, maamururi zamani, pamoja na kupita muda. Kwa hivyo istihsani au kiasi khafi imeruhusu kwamba tunakadiria atakwenda kwa mwezi mmoja, na ndio maana mjadala unakuja, ukikodi kitu ulipe kwanza au ulipe mwisho? Haujatumia sasa unalipaje? Ndio sasa ndio utakuja kuyaona huko, anakuja kwenye istihsani, yote itajadiliwa. Kwani tukipanda daladala kawaida tunalipa mwanzo au tunalipa baada ya daladala kuondoka? Nategemea na konda. Kwa hivyo zote zipo. Mwingine anachukua mwanzo. Haya, guest house unalipa mwanzo, unalipa wakati wa kutoka, au inategemea zote? Hapana, ziko nyingine unalipa mwisho, ndugu yangu, wakati wa kutoka. Labda bara huko. Kwa hapa labda hapa Zanzibar wataki, lazima ufike mwanzo. Kama una mzigo wako alafu umegoma kuja na wewe ndio ushalipa, si tatizo hilo. Haya, kwa hivyo sasa hii ndio kodi utakuja kuiona huko, inaleta mjadala mkubwa kwamba alipe mwanzo alipe mwisho. Sawa, tunakwenda kwa sababu je, kama hakumaliza kalipa ya mwezi mzima alafu katikati ya mwezi akapata dharura imekula kwake, yatakuja kujadiliwa kwenye status. Khilafan lilqiyasi au alqawaid alama. Sawa, tustawfa shaba. Wakadhalika salam, na vile vile bei inaitwa bai'u salam. Bai'u salam ni kununua kitu ambacho muuzaji hana kwa wakati ule. Nataka uniletee ng'ombe dume mweupe sijui hivi na hivi, unampa sifa, yeye anachukua pesa alafu anakuletea. Kiasi ilikuwa inaonesha kuwa atakuuzia kitu vipi naye hana mkononi. Chakula cha harusi tunakwenda kupikisha, nataka biriani au pilau, kiasi chakula watu 50, unalipa pesa pale, yeye hana, na pengine anategemea pesa zile zile ndo akachukue mchele, akanunue viazi, mbatata, akanunue vitu gani gani, anakuuzia kitu hana mkononi. Kwa hivyo kiasi kilikuwa kinakataa bai'ul ma'dumi, kuuza kitu ambacho hakipo. Lakini utakuja kuona kwenye mlango wa istihsani kote huko yataelezwa kwa kirefu. Wal istisna'i, na kutengenezesha. Unakwenda kwa fundi unataka kuchongea kabati, ya kuchongea kitanda, wakati mwingine hata hizo mbao hana. Kwa hivyo unampa pesa kwanza, atumie zile zile pesa zako advance kuanza kuchukua vitu akufanyie. Nayo kwa muktadha wa kiasi ilikuwa haifai.
Mpaka tutumie kiasi khafi au tutumie istihsan. Utaiona huko mbele. Kullu minhuma thabitun bil istihsan, vyote vinathibiti kwa njia gani? Ya istihsani, khilafan lilqiyas, kinyume cha qiyasi au alqawaid alama au kanuni za jumla. Lianna alaqda waridun ala ma'dumin, kwa sababu mkataba utakuja kwa jambo ambalo halipo. Tena wengine hata kwenye njiwa siku hizi wanafanya hivyo, kwamba anampa mtu pesa kwamba njiwa wako hao watakapotaga vifaranga vikishakuwa tayari vinaweza kujitegemea, niuzie mimi. Maadumu, anaweka booking hiyo, utakuja kuiona yote katika istihsan, lakini ukiifuata kwa kiasi itabidi uikatae. Tumefahamiana? Kinyozi unamlipa kwanza, unamlipa mwisho. Unaona yule yuko sawa sawa, kwa sababu kama hujaridhika je kakudokoa. Yote hayo ndio namna yake. Wa bai'ul ma'dumi batil, na kuuza kisichokuwepo haifai. Lakini jaa shar'u bin nafsi ala jawazi salam, lakini sheria imekuja kusema wazi kwamba bai'u salam inafaa. Wa qisa alayhi istisna'u, na ikakisiwa juu yake kutengenezesha vitu ambavyo bado havipo. Tufike hapa kwa leo inshallah.